Again, we've got some big breaking news from Tanzania. Listen to this. It has just happened right now that the video you're seeing actually is the youth of Tanzania going to occupy their major international airport at the capital. Why are they doing this? Because they believe some state officials want to go out because the situation in Tanzania is very tense. Let me tell you, Kenyans, it seems like the Tanzanian people are serious about their protest of good governance, transparency, and all those kinds of things that everybody is advocating for here in Kenya and here in Africa.
Chukueni kwanza polisi hizo. Chana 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 chana. Uniform. Bado chukua buti. Beba beba beba. Dr. Dija hapa. Vaeni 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 jango hii, vaeni jango. Bodi zetu hizi. Chukua jango hii, chukua jango hii. Piga piga piga. Vaa kofia, vaa kofia hiyo.
Suluhu amezima internet. Mtu asijaribu kumcopy ati ufanye hivyo hapa Kenya. Tutazima hewa. Hewa.
We can confirm that Tanzania netizens are saying that if tume ya uchaguzi itajaribu kutangaza Mama Samia Suluhu, kutaharibika zaidi ya kile ambacho kilionekana jana. They are saying that even Tanzania Broadcasting Corporation wanajaribu kulazimisha tume ya uchaguzi watangaze mshindi, wanasema haiwezekani kwa sababu hakuna mwenye alishinda.
Tanzania, listen to this. The chairman of the Tanzanian Electoral Commission, yani chairman wa IEBC wa Tanzania. Now what he's trying to do is he's trying to manipulate these election results so that Samia Suluhu can be the winner. But there are some members within the Tanzanian Electoral Commission who do not agree with it. Have we seen this before in Kenya? Yes, we have. But again, the Tanzanian Broadcasting Commission, do you remember? Pia sisi tulikuwa na commission kama hiyo ya broadcast, ya media, yenye kila saa ilikuwa tu Moi ndo anaanza. Hiyo, the Tanzanian Broadcasting Commission now want those results announced very soon. I mean, how does the media come in and tell an electoral commission that those results should be announced faster? Tanzania imechemka.
Kama wewe ni mtu maarufu na upo nchini Tanzania sasa hivi na ulisapoti chama cha CCM, utegemee wananchi kuja kukutembelea. Ina maana wapo na chuki na wewe. Maandamano bado yanaendelea. Kwa hiyo kama hawajakufikia leo, utegemee kesho wanaweza kufikia. Hivyo tengeneza ulinzi mkali maeneo yako. Ndio hivyo, Tanzania sasa hivi haipo sawa kabisa. Nitaenda kutajia watu wangapi ambao nawafahamu, watu maarufu ambao washatembelewa na wananchi na wameshafanya vurugu kweli kweli na kuunguza vitu vyao. Mmoja ni Shilole. Shilole ameshamtembelea na ameshavuta vitu vyake vyote. Ule mgawa wake ule wameshauvuruga na wameshauunguza kabisa. Mtu mwingine Nenga Electronic wameshafika pale, wameshaweka vurugu, wameshaunguza kila kitu, kipo chini. Na kwa hiyo wewe kama ni mtu maarufu na unaishi Tanzania na ulisapoti kichama cha CCM, utegemee wananchi kuja kukutembelea.
Majamaa, mimi ni Bulanda. Sasa TZ mambo inachacha, mambo inau. So kuna mjese fulani anajulikana kama Jakaya Kikwete. Huyu mjamaa alikuwa former president wapi hiyo mairi wapi ya TZ. Lakini venye ameona mambo imechacha, ameamua kukata upepo, ameamua kulala na kuachia mama noma. Hata hii kujihusisha na hiyo noma. Sasa hii mama ana moto. Na huyu mama ndiye alikuja akasema ati Tanzania ni nchi yenye amani na upendo. Mama, unaona? Mama Bulanda.
All right, guys. Them man shete. Okay, guys, Kenyans, you see what you guys have done. You see what you guys have caused, right? Can you see what you guys have caused? So now Tanzanians has been protesting since 2 days ago now. They've been demonstrating their mando mando since 2 days ago now because Kenya, oh God.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah. Kasongo mbona wewe mobali nanga Atali ya mama yake kama naye. Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah. Kasongo mbona wewe mobali nanga Atali ya mama yake kama naye.
Tayari pameshachangamka.
Jamani, atakaye kufa wa mwisho tunaomba aje na simu zetu. Nasikia mbinguni kuna wifi ya bure.
Wakenya najua inawauma venye muona Watanzania wanaandamana mpaka wanajifunza mpaka Kizungu, badala waseme people power, wanasema people si power, people si power. Najua inawauma. Wacha Watanzania waandamane na wajifunze Kiingereza. Hebu ona. Hakuna mambo na people power, people si power.
Yani after Wakenya wamechanua wa Tanzania na kuambia bana ama jamaa wamechangamka design nyingine hapo ngori. So as you all know, jana Tanzania bana ndio ilikuwa election day na bado at the same time ama jamaa walikuwa na demonstrate manzi. So Tanzanian government jana iliweka curfew kutoka 6 jioni to 6 am asubuhi. Na ndio amini jamaa pia ni mambo mbaya. Imagine waliendaga against hiyo curfew rules, wakajitoa wote wote usiku bana, wakaendeleanga na kuandamana. So mi kuna kitu ama jamaa alifanya enye ilinishtua na ilinibamba vibaya sana. Imagine place fulani najita huko Mwanza, ama jamaa alitoka wakaenda kwa police station fulani hapo hivyo, imagine wakatoa masuspects wote, mabusu wote wenye walikuwa huko ndani, wakawatoa, wakawa free, wakachoma hiyo police station yote, imagine. Na inasemekana kuna Wakenya waliendanga huko bado huko side ya Tanzania kuandamana, and venye tunaongea mpaka saa hizi hao Wakenya bado wako Tanzania, walilala huko hivyo, walikesha na wao huko hivyo. Na nashuku sana bana, kitu kama hii lazima kuna Mkenya alikuwa included kwa hii story. Juu courage ya kwenda kuchoma police station na kufree wafungwa wote. We, lakini kitu ni ngori vibaya sana. And thank you so much kwa Wakenya wote wenye walirepresent, si ndio? Mlikaa chini hivi mkaamua bana, lazima msaidie majirani. Mlifanya vizuri sana. Yaani mnajitoa Kenya kwenda kusaidia mandugu zenyu Tanzania kuandamana na kukomboa nchi yao, si ndio? Watanzania pia wanafanya kitu poa by the way. Gen Zs wa Tanzania wote waendelee na hiyo spirit manzi. Juu nani atasave nchi yao? Wanafanya kitu poa sana and as Kenyans we wish them well. Tunasimama na wao.
Alo shetani. Kuna ndege imeanguka hapa Kenya jana. Sijui kama wewe unahusika na hiyo ndege shetani. Ati walikuwa wanafanya mapenzi ndani ya ndege?
Guy, anyway.
Ndio ukaangusha hiyo ndege. Sasa shetani, mbona wewe haufanyangi ndege ianguke karibu na mahali niko ndio niokote pesa shetani na masimu? Saa zingine ulete ndege ianguke karibu kwangu, alafu mimi ndio nichukue hizo pesa yenye siko hapo ndani na masimu bure kabisa.
The Kenyan Army, I repeat again, the Kenyan Army. I hope munaona vitu zenye zinaendelea Tanzania. Tanzanians were protesting na polisi wa Tanzania wakaanza kupiga watu, wakaanza kuvuruga watu. The Tanzanian Army imetoka imekuja to the streets kufukuza polisi from the streets and to protect the citizens of their country, because nchi ni kubwa kuliko an individual. The Kenyan Army, I hope you are learning something.
Nyinyi mnatokanga huko mnakuja mnapiga watu, mna protect mtu mmoja na mnaumiza watu wengi. I hope you are learning something from that. Kenyan army, I repeat again, I hope you are seeing how the Tanzanian army is protecting the lives of Tanzanians. A country is bigger than one individual. Kenyan army, I hope mnaona hiyo.
Suluhu amezima internet. Mtu asijaribu kumcopy ati ufanye hivyo hapa Kenya.